Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo Television. Ni kwa mara nyingine tena leo tunakuletea habari njema, habari za kujenga imani yako wewe kama Muislamu, na habari za kujua uongo uko wapi, ukweli uko wapi, na ukaweza kufunguka akili yako kujua kwamba elimu ya dini inahitaji nini, na dini ni nini, na dini iko wapi. Unaweza ukadanganya nafsi yako unayo dini, kumbe dini yako si lolote si chochote. Kwa sababu ili twende mbinguni au peponi lazima tukubali dini, na dini ni njia. Njia ni mwongozo kamili anaotaka Mungu. Uislamu ni dini, Ukristo ni dini, vyote ni dini. Inaomba muelewe, hata Waislamu wenzangu, Ukristo ni dini na Uislamu ni dini, zote ni dini. Lakini ya kweli mbele ya Mungu ni Uislamu. Mungu amethibitisha, anasema bila shaka hakika dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Dini zote ni dini. Na ndio maana Mungu akamwambia Muhammad, nimemleta mtume. Mungu anasema kuthibitisha dini zote ni dini. Ameleta dini ya haki tena ya uongofu. Mungu anasema kaileta hii dini ya Uislamu ni dini ya kweli tena ya uongofu, ili dini hii ije ishinde dini zote. Mungu anasema japo kwa makafiri na washirikina wakiwemo wanafiki watachukia. Kazi ya Mungu ni kuleta dini hii na dini zingine, lakini kazi kubwa ya dini ni kuja kushinda dini zote. Mungu ndo anasema, sio mimi. Sifa ya kwanza ya Uislamu ni kuja kushinda dini zote. Kwa Uislamu utashinda tu hata mkiumia vipi. Ndio sifa ya Mungu, amesema Uislamu utakuja kushinda, utashinda tu, kwa sababu nyinyi wenyewe mnajikanyaga kanyaga. Na inshallah biidhnillah, wallahi Uislamu utakwenda, utashinda na ukweli utaonekana. Watu wanasilimu, watu wazito, watu wakubwa wenye maarifa wanasilimu. Sasa baya zaidi niseme hiki kitu kimoja, narudia tena, naomba tufike sehemu tuheshimiane. Sihitaji matusi kwenye chaneli hii. Kama huna hoja ya kusema kaa kimya, sikulazimishi kukomenti, sikukatazi kukomenti. Komenti kwa maneno yenye hoja. Kama huna elimu kaa kimya. Na hii ndio leo niiseme, Watanzania wengi kwa ushamba tulionao baadhi yetu itatugharimu sana kututia kwenye matatizo. Naona hata kwenye siasa watu wengi hujifanya kujua na hakuna chochote wanachojua. Na tabia ya kutukana watu kwenye mitandao ni ushamba wa Kitanzania tu. Watanzania wengi naona tuna ushamba, tuna ushamba. Japo sio wote Watanzania, lakini kwa kiwango kikubwa tuna matatizo ya ushamba. Nafikiri ni hivyo. Kenya hawana haya mambo ya kipuzi ya kwenda unatukana kwenye mitandao, hawana, walishatoka huko. Kenya wanatumia mitandao kujenga hoja ya msingi. Ukisema na yeye anasema. Tumekaa Kenya tumeona. Uganda wanatumia hoja za msingi, ukisema na yeye anasema. Hakuna mambo ya kipuzi ya kutukana kwenye mitandao. Hawana, wenzetu waishatoka. Sasa mimi nawashangaa ndugu zetu wa Kristo kupenda kutukana watu kwenye mitandao. Hii ndio inatuletea matatizo hata kwenye siasa zetu za Kitanzania. Ni siasa za hovyo. Mfano, yule kijana kule Mbeya aliyechoma picha ya Rais Samia Suluhu Hassan. Hivi kwa akili ya kawaida mtu yote mwenye akili timamu anajitambua aliyekwenda shule, unaweza ukachoma picha ya rais huku unajirekodi unajirusha na ukabaki kuwa salama? Rais. Hivi nyinyi Watanzania wenzangu mnaisikia sifa ya rais au mnaijua? Rais ni taasisi, hapaswi kuishi kwa mawazo ya aina yoyote, hapaswi kuvurugu akili. Rais anatakiwa awe comfortable, arelax kila wakati, ili asije akatoa maamuzi mabaya ya kuumiza watu. Wewe unakwenda unachukua picha unaichana, mara umtukane rais kwenye mtandao, utabaki salama? Majeshi yote yako chini ya rais. Akiamuru tu leo Mwaipopo nataka kakae Segerea, utakaa. Hata watu wa haki za binadamu waseme upo Segerea, mwisho utanyamaza. Muda wake ukifika anatoka, atakayekuja rais akikutoa shauri yako, asikutoe shauri yako, yeye anaendelea kuishi. Sasa kiwango cha watu wenye akili timamu utawaona maarifa yao yalivyo. Kuna Watanzania nchi hawana maarifa zaidi ya kutukana. Haya mambo mimi nayoyasema siyasemi mimi. Mimi nasoma maandiko, Yesu si Mungu na nilazimisha unanitukana. Mimi ndo nimeandika Qur'an. Mimi ndo nimeandika Biblia. Kwa natoa onyo kwa mara ya mwisho kwa siku ya leo.
Natoa onyo la mwisho kwa siku ya leo. Bwana Marionati, Bwana Marionati, nakuonya kwa siku ya leo. Sitaki matusi yako. Umesema mimi mwizi, tapeli, niende kwa tapeli mwenzangu Mwamposa. Aya, Mwamposa kama ni tapeli, mbona nyinyi ndio Wakristo mnamchangia hela? Nimemtapeli nani nikikufikisha mahakamani? Nimemuibia nani nikufikisha mahakamani? Mwenye mamlaka kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi anayeweza akatoa tamko indirect speech, yani mwenye uwezo wa kutoa maneno ya mwisho ya kutoka kinywani kwake, fulani mhalifu, fulani si mhalifu, ni mahakama peke yake. Mahakama tu ndio inaweza kusema Mwaipopo ni mwizi au huyu tapeli au huyu anauza kokeni, huyu anauza bangi. Ni mahakama. Wewe unachukua mamlaka mahakama, unanihukumu mimi mwizi, tapeli. Nilikutapeli nini? Mahakama zipo, nenda ukaniripoti nihukumiwe. Mwizi anaweza kaa uraiani au tapeli. Mungu anasema wewe una njaa na kuomba tuheshimiane sana. Kwa kweli tusije tukafalikana pabaya. Hii ni YouTube, ni television. Watu wengi wanaona wenye heshima, wenye akili, wenye maarifa. Mimi hapa situkani mtu. Kama unaweza kuchangia mambo ya dini, changia. Mfano kuna ndugu yangu mmoja huwa anachangia vizuri sana. Mpaka huwa nacheka tunafurahi. Yeye kila akicomment sasa Maamuma Mwaipopo. Maamuma Mwaipopo. Yeye anatoa komenti zake. Hatukani mtu na ni Mkristo. Hatukani mtu. Sasa wewe unapenda kutukana, tusije tukaelewana vibaya. Nikachukua maamuzi ya kukupeleka kwenye vyombo vya kisheria. Wewe kama umetumwa una watu na mimi nina watu wanaoniheshimu na wako tayari kunihami popote pale na muda wowote nitakapodhulumiwa na kuonewa. Wapo Waislamu na Waislamu hawako tayari kunisaidia kudhulumu mtu wala kutukana mtu au kudharau serikali wala kutukana watu kwa ajili ya dini. Hawako tayari, lakini wako tayari kunisaidia pale ninapodhulumiwa heshima yangu ya dini yangu. Na kuomba acha tufike sehemu tuheshimiane, ndugu zangu. Hii ni dini. Jana nimezungumzia yule dada ndio amesema kwamba Wakristo wapo wahuni wanaotengeneza makanisa kwa ajili ya kufanyia watu mambo ya kiuni. Ni yule dada. Unakuja kuniataki mimi? Sasa ni akili kweli hizo? Badala ya kufikiri anachokisema mtu unakuja kuniataki mimi. Mimi nimeripoti. Aya, sasa kama ni hoja kuusema Ukristo, ngoja nikuwekee huyu Ndacha umuone. Ndacha na anausema Uislamu, mbona si hatumtukani? Tena Ndacha anasema kabisa wazi Muhammad sio mtume. Anasema wazi sio mtume wa Mungu. Anasema live bila chenga. Mbona si hatujamtukana? Ni uhuru wake, ni imani yake, ndio imani ya Kikristo. Utamlazimisha Mkristo aseme Muhammad ni mtume? Utakuwa na akili? Muhammad sio mtume. Aya, natangaza tiba zangu hapa za kisheria, simshirikishi Mungu. Mtu anainuka ananitukana. Oh, wewe unauza dawa unahubiri. Wewe inakuuma nini nikiuza dawa, nikitangaza dawa? Jamani, Waafrika hebu tupunguze roho mbaya. Na hasa Watanzania, fanyeni kazi. Kazi zipo nyingi. Mbona wachungaji wenu huko wananenepa kila siku kwa hela za kudhulumu dhulumu watu? Mbona sio Waislamu watu waingili? Mmekubali nyinyi Wakristo kuwapa, wapeni. Mungu anasema wewe popo na njaa, mimi nina njaa. Sawa, Waislamu tuna njaa ya ufalme wa Mungu, hatuna njaa ya dunia. Na labda nikueleze, hebu weka kwanza hii nani wamsikie Ndacha. Hebu sikilizeni kwanza Ndacha anavyosema.
Yesu alitabiri katika Mathayo 24:24. Alisema siku za mwisho watakuja manabii wa uongo na makristo wa uongo. Watafanya ishara kubwa na maajabu, ikiwezekana wapoteze mpaka walio wateule. Anasema katika mstari wa 25 ya kwamba nimekwisha kuwaonya mbele. Kwa hivyo manabii wa uongo walishatabiriwa kitambo, watakuja. Kwa hivyo wanapokuja tunajua ni siku za mwisho, dunia inaenda kufika mwisho wake. Naam, naam.
Wewe unachukizwa kiasi gani unavyoona kwamba huyu mtume, huyu nabii anawaongopea waumini wako?
Huwezi kufurahia unapoona watu wanadanganyika na wanadanganywa, unahisi vibaya. Lakini kwa sababu ni mambo ya imani, hauwezi kulazimisha mtu. Wewe unafundisha watu, wale watakubali wanatoka. Hata Mtume Muhammad bado sio mtume wa Mungu. Bado tunawafundisha Waislamu wamuache Mtume Muhammad kwa sababu sio nabii wa Mungu. Na vile vile tunawafundisha watu waachane na hawa manabii wanaoweka miujiza mbele na huku hawajafundisha mapenzi ya Mungu. Naam.
Kuna changamoto zote ambazo huwa unapitia wakati ukiwa kwenye harakati zako?
Aya, mmemsikia Ndacha. Huyo ni mhubiri wa Kikristo. Aya, Waislamu wamemjibu lini? Wapo wamemtukana, angalieni comment zake, nende kwenye channel yake. Waislamu hawana muda wa kutukana mtu. Wana muda wa kutangaza imani na kueleza ukweli. Basi kakataa Muhammad sio mtume hadharani. Sasa tumkamate, itakuwa ni nchi au itakuwa ni dini ya kulazimisha watu wao wakubali Muhammad mtume? Hatufanyi ujinga namna hiyo. Oh, wewe Mwaipopo ni njaa, njaa, njaa ya ufalme wa Mungu, ndiyo njaa ya ufalme wa Mungu. Na labda nikwambie brother, Uislamu haupo kwa ajili ya kutafuta pesa. Na wallahi nataka leo nikwambie ni Waislamu. Ukiangalia Waislamu na Wakristo katika kati ya viongozi wa Kiislamu na viongozi wa Kikristo, viongozi wa Kiislamu kwa 99% au 100% wanamjua Mungu kweli kweli, na wamesoma, wanajua Mungu kweli kweli. Hata akisimama kiongozi wa Kiislamu hapa akamueleza Mungu, machozi yatakutoka. Akisimama hapa kiongozi wa Kikristo akamueleza Mungu, ni simple speech, ni maneno mepesi sana, hayana mashiko. Kwa swala la kutufundisha mambo ya kimungu ya akhera, Waislamu wanaijua dini na wamemsoma kwa kweli Mungu. Na ndio maana utakuta Waislamu 100% viongozi wa Kiislamu wote maskini. Hakuna kiongozi tajiri, kwa sababu wanajua Waislamu maisha ya dunia ni ya kupita, kule akhera ndio kwenye maisha. Ngoja nikwambieni, nendeni pale msikiti wa Manyema mkamwona Sheikh Jongo. Jongo mpaka leo anatembea na Noah, lakini anaongoza msikiti unasali watu wenye mabilioni. Ana uwezo wa kuwafanyia utapeli, lakini anaogopa Mungu. Haya, tuseme tu kweli. Jongo anatembea na Noah, kalizika, madam tu inamtoa nyumbani kumleta ofisini, basi yeye kazi yake ni kuwafundisha watu dini, sio kutafuta magari au majumba. Kalizika Jongo, maskini ya Mungu, na maisha yanakwenda hivi. Angekuwa mchungaji pale, angekubali atembee na ile na Noah, akakuwa na kanisa kubwa kama ule msikiti? Na kuelezeni ukweli, nendeni Imamu wa Mamuri pale Upanga, unasali matajiri mabilionea. Kaangalieni gari anayotembea ya kawaida tu, maisha yake ni simple tu. Mchungaji hawezi kuongoza watu ni mabilioni ya hela kama kawa namna ile. Nendeni kwa mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi. Angalieni, mimi nimefika kwake Sheikh Zuberi, maisha yake ni ya kawaida tu. Yeye ndio ametawala, anaongoza Waislamu nchi nzima hii. Abubakar Zuberi mufti wa Tanzania ana uwezo wa kuambia Waislamu nipeni shilingi 100 100, akakusanya mabilioni ya shilingi. Ana uwezo wa kwenda nchi yoyote ya Kiislamu, Saudia, akaenda kuomba mapesa akajaza kwenye akaunti yake. Anaweza akamwomba tajiri yoyote Tanzania pesa akajaza kwenye akaunti yake. Lakini Sheikh Zuberi, kaangalieni gari anayotembea, wallahi haifiki hata milioni 200. Haifiki milioni 200. Kuonesha kwamba Waislamu hawapo kwa ajili ya dunia. Waislamu wapo kwa ajili ya kujenga akhera. Kwa hayo mambo yenu ya kipuuzi ya kutaka viongozi wetu wa kidini, angalieni kina Sheikh Muhammad Ayubu pale Tanga, Muhammad Bakari Tanga. Wallahi kwa jinsi alivyokuwa na umaarufu yule mzee na dini alivyofundisha, angekufa bilionea. Lakini amekufa mtu kawaida. Rais Mwinyi alikuwa akienda chuoni pale, anampa pesa na anazichukua anaweka hapa, anagawia wanafunzi. Kafa maskini tu, hana kitu. Sasa kwa mfumo huu ni suna ya Mtume. Mtume akufa tajiri. Sasa Sheikh Muhammad Nasoro hapo, nendeni mkamuone. Amekufa ni maskini tu, na kaacha watoto hawana chochote, wana msikiti tu maskini na misafi kwa kichwani. Sheikh Sharifu Junedi, nendeni mkaone. Amekufa maskini tu, alikuwa ni sheikh anayekubalika nchi. Nurdini Huseni amekufa maskini na nyumba moja tu, na watoto wake wana maisha ya kawaida. Sheikh Alfani Kiumbu wa Tabora wa Kigoma, maisha yake ya kawaida tu yalikuwa, ila ni yenye heshima. Kwa kazi ya viongozi wa dini ya Kiislamu sio kama viongozi wa Kikristo. Baadhi yenu msitulazimishe tukaenda huko, msifikiri si hatuna akili. Kazi ya viongozi wa Kiislamu ni kumtumikia Mungu, kupata maisha yenye wasa, tu kula milo mitatu, asubuhi apate chai, mchana chakula, jioni chakula, watoto waende shule warudi, basi.
Ndio maisha ya viongozi wetu wa kiroho. Mnataka wawe na maisha ya kitajiri. Utajiri wa nini? Utakufa na mabilioni ya shilingi. Kwa msitufanye sisi hatuna maarifa. Tukisema mnachukia. Haya, huyo Ndacha anazungumza Uislamu, yeye na Muhammad wapi na wapi? Lakini ana haki ya kuzungumza. Na sisi tuna haki. Tukisema sisi, yani ndege wote wanye, akinya akili, ndege wote walie, akilia bundi uchulo. Tusifanye namna hii bwana, tuacheni tuseme. Na mnakuwa mnani cross cross MWAIPOPO, mnanificha nini? Mnataka nisiseme ili mnaogopa nini? Nini mnachogopa? Mnaogopa nini? Aya, nimekanya kwamba sitaki matusi. Sitaki matusi. Ndugu yangu yeye anasema yeye huwa ni kama anafanya mzaha. Ndugu yangu nampenda sana. Yeye hana matusi, maskini Mkristo. Yeye anasema tumwamua MWAIPOPO, siku tamleta Yesu akasema Ukristo hautambui, ndio tutakubali Ukristo sio dini. Huyu ndugu yangu bwana anafurahi, ananifurahisha sana huyu Mkristo. Nampenda sana, nampenda sana. Basi leo nitakuletea Yesu, sikia anavyosema kwamba Yesu sio Mkristo. Leo nitakuletea. Alafu mwingine ana comment anasema usiwadharau sana Wakristo, ndipo ulipotokea. Nataka nikujibu, acha fitina. Wakristo wengi baadhi yenu mmezoea fitina, kujenga chuki baina ya mtu na mtu. Lini nimemtukana Mkristo katika hotuba zangu? Lini nimemdharau Mkristo katika hotuba zangu? Baba yangu ni Mkristo, dada zangu Wakristo, na hivi juzi wamenipigia simu mwezi wa 10, wananiambia niende nyumbani nikahudhurie, kutakuwa na misa takatifu, wakaniomba na mchango nichangie, kutakuwa na misa ya kumwombea marehemu baba yangu, wanaisoma misa takatifu ya Kikristo ya Kikatoliki. Aya, ningekuwa na ubaya na ndugu zangu wanaochukia Ukristo, wangenipigia simu ndugu zangu kwamba wananihitaji niende. Nikawaambia endeleeni, ni imani yenu, fanyeni, wala siwaziwi. Lakini mimi siwezi kushiriki katika mifumo ya kiimani, hiyo ni imani yenu, na wala siwachukii. Wakihitaji msaada nawasaidia, na mimi nikihitaji msaada kwa wananisaidia, ni ndugu. Sasa uniambie mimi na chuki na Ukristo, nataka niwagombanishe. Niwagombanishe kwa lipi? Kwanza watoka nchi imeumbwa, nani ulisikia amepigana nchi kwa ajili ya imani? Haya ni maneno ya kinafiki ya kufeli. Mkifeli, mkikwama, ndio mnaanza kutoa maneno kuwahofisha watu ili wasitangaze dini. Mnataka huruma. Na bahati nzuri serikali yetu imetoa uhuru kweli kweli wa kuabudu. Kila mmoja aabudu anachotaka. Mimi kusema Yesu sio Mungu ni imani yangu, huyo kusema Muhammad sio mtume ni imani yake. Muamuzi yote ni Mungu, lakini lazima tutangaze imani. Hatuwezi kukaa kimya, lazima tutangaze imani iliyokuwa sahihi. Kwanza hakuna jambo baya kwa Waislamu tutakwenda kuhukumiwa na Mungu kama kuficha ukweli wakati ukweli unaujua. Ni haramu kwa imani yetu. Lazima ubainishe haki kwamba hii ndio haki, madam simtukani mtu, situkani serikali, simlengi mtu, mimi nalenga maandiko. Ni haki yangu ya kimsingi. Kwa usiniletee maneno ya kunivuruga vuruga kwamba oh, usiwachonganishe, usiwadharau Kristo. Nani kamdharau Mkristo? Maneno ya ovyo mnasema wenyewe. Mfano, huyu kiongozi ni mchungaji mkubwa unafiki. Mlutheran wao sijui dhehebu gani, sio Mkatoliki huyu. Anaeleza ukweli kuhusu wachungaji wanavyofanya. Anasema ukweli namna wachungaji wanavyofanya watu wanawake, wanawaambia nendeni ukiwa katika period, kalete damu yako. Mwanamke analeta damu ya period, anamwambia kula ili upate mtoto. Imagine haya maneno sio ya kusema. Na haya maneno anayasema ni mchungaji, sio ushetani, sio Freemason, sio uchawi, sio ushirikina huu. Kwa nini mnaofanyia hivyo watu? Sisi kama viongozi wa kidini tunaumia, hata kama sio Waislamu ni Wakristo wanafanyiwa hivyo, lakini mimi kama kiongozi wa dini nina dhima kubwa nikikaa kimya, kesho kwa Mungu kwenda kuulizwa, wewe uliujua ukweli, kwa nini ulikaa kimya? Watu walikuwa wanafanywa mambo ya hovyo. Hebu tuweke hiyo clip huyo mchungaji, tuweke hiyo clip ili watu waisikie.
Watu tumekuwa kama akili zetu zimechukuliwa. Mama aliyemwendea mchungaji amsaidie na akamwambia, ili nikusaidie, utakapoingia kwenye siku zako usitumie hizo towel za kike, utakachokifanya utumie tishu. Akifikisha kwa mtumishi, anamimina chumvi pale juu, tishu zilizojaa damu, na mtumishi anamwambia kula sasa. Yaani, kwa sababu tumekuwa foolish people, Tunafanya. Na alikula mara 5, mimba haikutokea. Akamwambia basi mimi nitakusaidia. Akalala na yule mwanamke, hakuna mimba. Unaweza kadhani kama tunatania, ni kama vitu havipo. Cha ajabu, kuna maajenti wanaoingia makanisani, nina mchungaji wangu mimi ameshanifanyia hiki. Hakuna tunachokwenda kukifanya kule, ni kuumizwa zaidi na zaidi.
Ndio, nafikiri mmesikia. Mmemsikia eh? Huyo sasa ni mchungaji. Anasema wazi kwamba Ukristo sasa tunakofikia ni kubaya. Sasa badala ya kumsikiliza, ni mchungaji kiongozi wa mchungaji kabisa huyo. Tena sio makanisa ya uchochoroni, huyo ni mchungaji sasa. Nafikiri unaona alivyovaa. Ni mtu anayeheshimiwa ndani ya kanisa. Ameamua kuzungumza haya maneno. Sasa hebu tuulizane ndugu zangu Waislamu au na nyinyi Wakristo, mambo ya namna hii sisi tuyache. Yaani ni sana kukuta Mkristo ameiba, usimkemee. Ukimkemea kwamba kwani mimi Muislamu si nimeiba mimi Mkristo? Au ni sawa na askofu au mchungaji au padri anakuta Muislamu anaiba sehemu, asimkemee akamwambia bwana wizi haifai. Muislamu anasema unanikemea nini? Mimi si Muislamu, kwani wewe si padri? Unataka nini? Mwache padri akukemee. Uache wizi, haukubaliki na kitabu chochote cha Mungu. Kwa hiyo huo ni uongo, mnakimbia kimvuli chenu wa Kristo. Acheni tuseme ukweli. Mnatukatakata nini? Na mnanichukia kwa ajili gani? Mbali nilivyokuwa Mkristo mlinipenda kwa sababu tu kwa Muislamu. Sasa ndugu yangu anasema ukimleta Yesu akathibitisha kwamba yeye sio Mkristo au Kristo sio, akaukataa. Sasa andiko hilo, nakupa andiko hilo, Yohana 13 mstari wa 5. Yesu aliweka maji ndani ya bakuli akawatawaza wanafunzi wake, akaanza kuwatawaza na kile kitambaa alichokuwa amejifunga. Swali, anayetawaza ni nani? 4:16 Luka, hiyo andika. 4:16 Luka ndani ya Biblia yako. Inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia ndani ya sinagogi kama ilivyokuwa mila na desturi yake Yesu. Swali, anayeingia kwenye sinagogi ni Mkristo au Muislamu? Kwa sababu Biblia imesema desturi. Ina maana desturi maana yake ni kawaida ya kila siku unaingia mle. Wewe ulishawahi kuona desturi ya kuingia msikitini? Kwa maana sinagogi ni msikiti. Wewe ulishawahi kuona desturi ya kuingia msikitini? Kwa kuwa Yesu Biblia inasema kawaida desturi yake ni kuingia msikitini, ni Muislamu. Ameshaukataa Ukristo. Matendo ya Mitume 11 mstari wa 25, maneno madogo pale kwenye translation ya Bible au kwa pale kwenye maneno magumu inasema maana ya neno hili Kristo maana yake ni mtu mpakwa mafuta anawekwa kwa kuhani au masihi. Neno hili waliwaitwa wafuasi wa Yesu, wapagani waliwaitwa wafuasi wa Yesu, sio dini. Biblia inasema neno hili Kristo sio dini, ni jina la kupangwa lililopangwa na wapagani. Sasa mwenye makosa ni mimi au Biblia? Kwa tayari Yesu ameshaukataa Ukristo. Yesu Muislamu. Yohana 13:5 hapo Yesu anatawadha. 4:16 Luka Yesu anaingia msikitini. Mathayo 11 mstari wa 25 Yesu Muislamu. Anasema jitieni nira kwangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo. Unyenyekevu maana yake Uislamu, kama alivyosema Nabii Ibrahim katika Qur'ani surati Bakara sura ya 2 aya 130. Mungu anasema ni nani atakayejitenga na mila hii ya Ibrahim akaichukia dini hii ya Kiislamu, isipokuwa ni yule anayetia nafsi yake katika upumbavu. Ibrahim tulimchagua hapa duniani, kesho akhera tukawa miongoni mwa watu wema. Tulipomwambia nyenyekea Ibrahim, akasema nimenyenyekea mbele ya Mola wa ulimwengu wote. Kwa Ibrahim mnyenyekevu, Yesu mnyenyekevu, wote walikuja kutangaza dini moja, Mungu mmoja. Kuna Ukristo hapo? Jengeni hoja, jengeni hoja. Acheni ujanja ujanja kwenye dini. Dini haitaki ujanja ujanja. Waislamu tembeeni vifua mbele, mjidai, mjisifu. Tangazeni Uislamu mkiwa maofisini, mkiwa mashule, mabarabarani, tangazeni dini. Wallahi billahi tallahi, pepo ipo kwa ajili ya waumini wa Kiislamu. Na sisi tunayasema tumtukani mtu wala tuna na mtu mngasema oh.
Kwani mimi nampenda Yesu? Kwani unafikiri si kazi yetu kuja kuwalazimisha watu wasio Waislamu? Kuja kuwalazimisha watu wawe Waislamu? Sisi wala tuhitaji kumkataza mtu asiwe Mkristo. Ndugu yangu ananiambia kuna Waislamu wanabatizwa kwa Mwamposa. Wacha wabatizwe. Haki yao ya kikatiba na haki yao ya kiimani. Mungu amesema katika Qur'ani, hakuna kukalaishana katika dini. Huwezi kumkalaisha mtu utakuwa Muislamu tu. La, mwache abatizwe. Ila sisi kazi yetu ni kusema, ili anapobatizwa ajue ameenda wapi na baada ya kubatizwa atapata nini kesho. Ndio kazi yetu. Hatukuja kushindana wanaobatizwa na wanaosilimu. La, anajua Allah. Wewe batizwa, wewe silimu, wewe baki bila dini, lakini kesho ndio utajua baada ya kufa. Baada ya kufa ndio utajua. Kwa hiyo sisi hatukuja kumzuia mtu asiwe Mkristo, hatukuja kumzuia mtu asiseme Yesu Mungu, hatukuja kumzuia mtu asiwe Muislamu. Sisi tunaeleza ukweli wa dini. Sasa mtu akisikiliza ana hiari ya kuchagua yeye mwenyewe. Jamani, mimi nataka kuwa Muislamu. Karibu ndani ya Uislamu, utafundishwa nini Uislamu maana yake. Huu ndio ukweli. Jana tulisema ndugu zangu Waislamu, tunaomba mtusaidie tupate kamera nzuri. Hii kamera yetu kidogo ina shida. Tupate microphone wireless, tupate laptop moja, na nini vile. Nafikiri hivyo ndio vitu muhimu, na tupate taa nzuri. Hivyo ndio vitu muhimu. Studio yetu naona inakuwa, tunataka tutoe lengo kubwa ni kutengeneza studio kubwa itakayokuwa ikizunguka channel hii mpaka mikoani, tupate maripota ili tuweze kutangaza Uislamu vizuri. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, yoyote atakayeweza kutuchukulia, hatuhitaji pesa. Wallahi bila hatuhitaji pesa. Yoyote atakayeweza kutuchukulia hivyo vifaa na tuchukulie. Lengo tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu duniani kote. Dini iwe sio ya Mungu, kuichangia ni jambo la kawaida. Na dini yetu Mungu amesema amenunua kwa Waislamu nafsi na mali, watoe wakipigania dini ya Mungu na Mungu akawalipe pepo. Kwa ili uliende peponi na ulipwe pepo, ni lazima utoe nafsi yako kusacrifice. Ni lazima utoe mali yako kusupport dini. Kuna watu mna mapesa, kuna watu mna kila kitu. Nenda dukani kaninunulie vifaa, niletee. Uwe Ulaya utanitumia, uwe Walabuni utavituma, uwe Tanzania utatuma. Kwa tunaomba hiyo inshallah. Swala lingine, kuna mtu mmoja jana kaniuliza, kanifuata inbox leo, ananiambia kuhusu ushirikina ukoje. Ananiambia mimi Mwaipopo, mtu naugua je kwenye? Hapana jamani, swala la ushirikina Uislamu umekataza na ni haramu kufanya ushirikina na haifai. Na mwanadamu upimwa imani yake kwenye matatizo. Mwanadamu yoyote upimwa imani yake kwenye shida na dhiki. Na ndio maana Mungu akawasifu watu wenye subira, akasema yuko pamoja na wale wanaosubiri. Hivi ni jambo zuri la namna gani kama Mungu anakuambia yuko pamoja na wewe? Mfano mtu rais wa nchi aseme niko pamoja na Mwaipopo, hivi nitajisikiaje raha? Rais aseme tu mimi niko pamoja na Mwaipopo, hivi nitajisikiaje raha hiyo? Tatembea nitajiona mimi ndio mimi, niko pamoja na rais. Sasa Mungu anaeleza ndani ya Qur'ani, inna Allaha ma sabirina, yeye Mungu atakuwa pamoja na wale wenye subira, yuko pamoja nao. Subira ikiwemo kwenye maradhi ya kishirikina. Kuna watu wanafanyiwa maradhi ya kishirikina, wanalogwa, wanaharibiwa maisha. Na ndio maana tukawaambia jamani, sisi watu wanaofanyiwa ushirikina, kazi yetu kubwa ni kufanya dua, kumwomba Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, tunawapa mafuta yetu, mafuta ambayo ni tohara, mafuta ya zeituni ambayo Mungu ameyasifu, yanatoka Palestina, yanatoka na Yemen. Mafuta hayo tutakuwa tunapaka asubuhi na jioni. Dalili za mtu mwenye maradhi ya kishirikina ziko wazi. Kila jambo unalofanya liendi, maumivu makali ya kichwa, miguu kuwa inakufa ganzi, kusikia vitu vinatembea ndani ya mwili, kusikia vitu vinatembea kwenye ndani ya tumbo, kuota ndoto za kutisha, kusikia kifua kinabana sana, kichwa kinakuwa kizito sana, macho yanakuwa hayaoni mbali, unashindwa kufanya tendo la ndoa usiku, kuota ndoto za kutisha, kusikia kizunguzungu sana, wanasema kisunzi, na mambo mengine na kadhalika. Unaota unapaa, unaota unalishwa. Ukitaka kuolewa huolewi, huzai, Ukibeba mimba inatoka, kushindwa kufanya tendo la ndoa na mkeo au na mumeo, kusikia maumivu makali kwenye sehemu za siri. Hizi ndio dalili, ziko nyingi. Tukasema kama mtu ana mashakili haya, sisi hatutaki mambo ya ushirikina, tunahitaji kumpwekesha Mungu. Tupigie, tutakusaidia, tutakutumia huduma yetu tiba ya kisheria popote ulipo. Tutakufanyia kisomo inshallah bure, dua yetu sio kisomo bure, dua popote ulipo. Ukiamua kutoa sadaka ni wewe, ukiona mimi sitaki kutoa sadaka ni wewe. Tunakusomea bure, ila utakacholipia ni hao mafuta na hizo tiba zingine. Sasa watu tatizo kubwa hapo wanakosa ustamilivu, subla. Subla na ustamilivu wa Islam ndio dini. Na kuna maradhi unaweza kuugua ukatibiwa sana ikashindikana, basi mwache Mungu afanye hukumu yake. Tukubali tunachopewa, tusikubali kutaka tunachotaka sisi. Mcha Mungu yoyote wallahi, na ili uende peponi, subira ni kitu muhimu. Hujui Mungu akupangia nini kesho. Haya maisha ni ya kupita tu, tusianganganie sana maisha. Yaani mtu anaamanika mpaka anapoteza mwelekeo akiugua. Kuna watu hawana watoto, wanakosa watoto. Kuna mtu anazaa watoto wa kike watupu mpaka anachukia. Kumbe hajui Mungu kampangia nini maskini. Watoto wako wanakuja naolewa na vijana wacha Mungu wema wa Kiislamu. Wale watoto walioa watoto wao wanamtunza kuliko hata mtu aliyezaa watoto wa kiume. Unazaa watoto wa kiume wote wavuta bange, wote wavuta kokeni, wote walevu watupu. Mungu alinde watoto wetu na alinde kizazi chetu. Ni hasara. Unazaa watoto hawamwangalii mzazi. Mzazi wewe umejipinda, una watoto 6 7. Wallahi una watoto 6 7 mzazi. Watoto wote wanakula chakula kwa wakati, wanapata mavazi kwa wakati, wanakwenda shule kwa wakati. Wewe mzazi umewahudumia watoto 7 au 6 au 5 au 4. Wewe unazeeka, watoto 6 wanashindwa kukuhudumia wewe mtu mmoja, au nyinyi watu wawili, wewe na mama yako, baba na mama, wanashindwa kuhudumia watu wawili, wao wako 7. Huoni kwamba watoto wana madhaifu? Watoto wanahitaji dua, wanahitaji maombi. Mwenyezi Mungu aondolee mitihani ya kidunia. Kwa ndugu yangu Muislamu na usiokuwa Muislamu, kama una matatizo ya maradhi hayo, tutakusaidia popote ulipo. Na wale wenye shida ya kutokuweza kumiliki tendo la ndoa, ili ni zoezi baya sana limekuwa kwa watu wengi. Jambo hili nilisema kwa ufupi sana ndugu zangu, ipo dawa nzuri sana inatoka Uturuki. Tunashare na shekhe mmoja, yeye yuko Uturuki. Tunakutumia popote ulipo, tunaita hakuna kulala. Dawa nzuri sana. Lakini kuna watu lazima tuseme kwa nini anashindwa kufikia malengo ya tendo la ndoa. Kuna mtu ana kisukari, ana gauti, ana presha, ana tezi dume, vidonda vya tumbo. Haya ni maradhi sugu yasiyokuwa na kuambukizwa. Ukiwa nayo lazima yakufanye namna hiyo. Ndio maana tukasema watu wenye maradhi haya nayo dawa hiyo iko. Na hii dawa narudia tena, sio mimi nimetengeneza peke yangu. Huwa sipendi kusema uongo. Na ukweli mara nyingi unauma, ndio unatufanya watu wao wanatutukana kwenye mitandao. Sasa tunaweka mambo wazi. Ni dawa nzuri mno, mtu akiwa na pressure, akiwa na sukari, akiwa na tezi dume, vidonda vya tumbo, tunakupatia utaila, na ni baridi kama unakunywa chai asubuhi na jioni. Inshallah kwa uwezo wa Mungu unapona. Alafu tunakupa na ya kuongeza nguvu. Kwa hiyo nimependa leo niseme haya, niwashukuru sana. Kesho tutapiga mada nyingine, na naomba usiache kusubscribe, kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Hatupendi matusi, tunapenda watu watumie akili. Acha gubu ambalo halina maana yoyote. Dunia leo sio dunia kutukana tukana watu, utaumia bure. Hii dunia yote iko kiganjani, hata uwe kwenye andako utafuatwa tu. Wewe hata ujifiche wapi utatolewa tu. Unatukana ili kusaidie nini? Kama ukusoma nenda kasome. Unafikiri dini inatetewa kwa akili zako? Tetea dini kwa hoja, kwa maandiko. Nenda kasome huko. Unaniangalia mimi ndio nikubatiza? Sitakubatiza mimi. Kasome. Nenda kasome. Waislamu wanasoma usiku kucha walali. Ndio maana madrasa ziko nyingi, tunachapa watoto waende madrasa wakapate elimu ya dini. Nyinyi mnafikiri ni wajinga?
Si ndio mlikuwa mnasema Waislamu hawakusoma shule? Shule ni elimu tu ya kimazingira, dini unamjua Mungu na akhira yako. Sasa Waislamu waliwahi kuwekeza kumsoma Mungu, nyie mkawa mnaona Waislamu wajinga. Matokeo yake ndio haya, mkiambiwa mambo ya dini mnatukana watu. Hamkusoma nyie, hamkuwekeza kwenye dini, mliwekeza dunia tu. Hamkujua dunia ni yenye kupita. Sasa Waislamu wanatesa, wanamtangaza Mungu wao vizuri kwa hoja, mnaumia. Subhanallah. Someni, mlete hoja mezani. Mnaleta ujeuri na ukaidi hapa, na mtajua kama mjui kweli mwaka huu. Tutakula na nyinyi sahani moja, wala hakuna huruma hapa. Apewe nyoka unga, wala paka apewe utumbo. Hapa tutakwenda kama kawaida, hoja kwa hoja. Apendwi mtu ni Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Niwashukuru sana. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.